Na mimi nataka nitoe neno katika kipengele hiki cha node Pi Node. Wengi wamezungumza na wengi wameongea, lakini neno langu linaweza likakupa mwanga ni nini ambacho unatakiwa na inafaa kuelewa katika muktadha wa node runner. Core Team wametuletea kipengele, wametuletea sasisho la kwenda Pioneer kuanza kuingia katika mifumo ya kurun node. Haya niliwahi kuyazungumza tangia mwaka jana. Mwaka huu siku za mwanzoni niliwahi kuzungumza kuhusiana na mifumo ya node. Core Team wametuletea, lakini Core Team kutuletea sisi rasmi kuanza kuingia katika mifumo ya node, wametuletea katika mfumo tofauti ambao wenzangu wameweza kuelewa labda tofauti, au wameelewa lakini wameshindwa kuwafikishia Pioneer kama hali halisi ilivyo. Core Team wametuletea sasisho la 0.5.3 ya node kutoka katika version ya 0.5.2, na version hii ilikuwa ni updated ya 2025 Julai, kama ilivyo mwaka huu mwezi huu walivyotoa sasisho hili la 0.5.3, basi hilo sasisho lililo expire lilitolewa mwaka jana mwezi huu kama huu. Sasa ni nini tunatakiwa kukifanya katika node? Kwanza, Core Team wametuletea nodi za aina kuu tatu. Nodi hizo za aina hizo, nodi ya kwanza wametuambia inaitwa Pi Desktop Node Interface. Nodi hii kazi yake kuu inavyofanya ni wewe kudownload application katika kompyuta yako, iwe ni desktop au ni laptop, lakini hii itakuwa kazi yake ina display application yako ambayo ipo leo hii kwenye simu. Application hii ambayo unafanyia mining ndiyo ita display katika kompyuta yako. Yale yote unayoyafanya katika application yako hii ya Pi Mining unaweza ukayafanya katika desktop hiyo ya Pi Desktop Node, kama vile kuchimba, kuingia katika security cycle, kuingia katika kuona referral wako, kuingia katika profile, ukaweza kuingia katika chat rooms na ukaweza kuchati na watu mbalimbali. Hiyo ni nodi ya kwanza, kazi yake imeishia hapo. Nodi ya pili wakaita node ambayo kimsingi inaitwa ni basic node. Nodi hii unaweza ukainstall katika laptop au ukainstall katika CPU desktop. Nodi hii haihitaji kifaa chako kiwe na uwezo mkubwa sana. Nodi hizi zimetofautiana, zipo katika layer tofauti. Nodi hii ya basic node ni nodi ambayo unaweza ukainstall ukaifanyia installation katika laptop yako. Laptop yoyote ambayo ina uwezo tu wa kawaida, haina RAM kubwa, haina uwezo mkubwa wa RAM, haina uwezo mkubwa wa CPU, haina uwezo mkubwa wa nini, uwezo wake ni wa kawaida, lakini wakaainisha window ambazo zinaweza zikatumia katika kuzirun node. Kazi ya nodi hii ya basic node ni ili wewe kukuongezea total mining rate itaongezeka. Kama kwa siku ulikuwa unapata 0.02, basi utakavyotumia basic node itaongeza ile total mining base rate yako kwa masaa utakayotumia yakiwa ni mengi zaidi, na base rate inakuwa ni kubwa zaidi. Unaweza ukajikuta kwa siku unapata 0.08 mpaka 9 au mpaka 0.1. Kwa kama kwa siku ulikuwa unajipatia Ndani ya masaa 24 kabla hujaanza kutumia hii node ulikuwa unapata Pi 0.48, unaweza ukajikuta kwa siku unapata mpaka Pi 1, Pi 5, Pi 6 kutokana na utumiaji wako wa hii node, basic node. Kazi yake ya pili node hii ni kwa ajili ya kukuza mfumo, kuonekana mfumo uko hai, mfumo kwamba una udhibiti. Hii kazi yake ni kudhibiti network, kudhibiti mfumo usiweze kuingiliwa na wadukuzi, kwa sababu node ndiyo inayoongoza na kuishikilia blockchain. Kwa hiyo wale wadukuzi hawataweza kuingia kwa sababu tayari mfumo una watu ambao ni active. Then kuna super node. Hii super node ndio wengi wakaitafsiri ambayo ikabeba node zote. Super node kwanza inahitaji kompyuta yenye uwezo mkubwa. Ikashauriwa pia na core team usiinstall application hii kwenye laptop. Laptop nyingi hazina uwezo wa kurun supernode. Unatakiwa uinstall application hii ya supernode katika CPU desktop, yani Central Processing Unit. Ununue CPU ambayo ni kompyuta. Nikisema desktop watu watakuwa wameshaelewa ni ile kompyuta ambayo CPU inakuwepo pembeni, screen inakuwa iko pembeni na vingine vinakuwa viko pembeni, yani viko separate, tofauti na laptop, kila kitu kipo sehemu hiyo hiyo. Hii CPU iwe ina uwezo mkubwa, RAM ina uwezo mkubwa, processor iwe ina uwezo mkubwa wa kudhibiti hali ya umeme, kwa sababu ku run supernode inatakiwa ni lazima uwe 24/7 online, uwe 24/7 on, yani ile CPU yako iwe masaa 24 iko on, haijazima kwa sababu ya umeme, na iwe masaa 24 iwe ina data. Tena wakasema data iwe yenye kasi kubwa na iwe yenye nguvu. Huo na strong internet, sio internet yenye kushukashuka, imeshuka mara iko 3G, mara iko 2G, mara iko 4G. Inatakiwa uwe na strong internet, kwamba kama internet yako ni ya 4G, kama router yako inashika 4G, basi iwe ni 4G. Mtandao wako usiwe unashuka shuka, usikose data. Hii ndio kurun supernode, na hii ndio core team walioitaka zaidi pioneer wajiingize katika kurun supernode. Kwa supernode itakuhitaji muda wa masaa 24 kwa siku 7, inamaanisha kwamba kwa siku zote supernode itakuhitaji gharama ya kuutunza au gharama ya kuhudumia, ya kuutengeneza umeme utakao kufanya kifaa chako kiwe masaa 24. Supernode itakuhitaji gharama ya data, bando. Uwe na bando ambalo litaweza kuhimili masaa 24 kwa siku zote 7 ndani ya maisha yako yote ya kurun node. Hii ndio unaweza ukaiweza kuhimili kurun supernode. Kwa haraka haraka supernode itakuhitaji milioni za pesa. Kama una kompyuta, ununue kompyuta yenye uwezo. Kama hauna umeme, itakulazimu ununue kifaa ambacho kitaweza kuhifadhi umeme endapo umeme huu wa kwetu wa TANESCO utakapokatika, ili kifaa chako kiendelee kuwa on. Kama tunavyoelewa CPU zilivyo, umeme ukikatika na yenyewe inazima. Ni tofauti na laptop. Kompyuta hizi za desktop, umeme ukikatika na yenyewe imekatika, lakini laptop yenyewe inatunza umeme. Umeme ukikatika, basi inayo extra battery, extra charge, inaweza ikaendelea kuwa on kwa masaa kadhaa, kwa muda kadhaa. Sasa kama unataka kurun supernode, itakulazimu uwe na ziada ya umeme, either ni umeme wa sola kama utaweza kuendesha hiyo kompyuta yako, Aidha huo una generator ambalo ni standby, generator ambalo ni standby kwamba umeme wa solar, umeme wa TANESCO utakapokatika automatically linajiwasha na kuunganisha ule umeme kuendelea kwenye kile kifaa bila kuhisi kwamba umeme hakuna kikazima. Vyovyote umeamua kuwa na generator ambalo ndio kazi yake hilo, masaa yote litakuwa lina operate hiyo mashine yako ina run supernode. Core Team katika maelezo yao wakasema zoezi hili la node litaendeshwa ndani ya miezi 3, alafu ndani ya hiyo miezi 3 wataweza kuangalia ni nani ambaye amekidhi vigezo vya kuwa supernode, ni nani amekidhi vigezo vya kurun supernode. Ndani ya miezi hiyo mitatu wataweza kutuma ujumbe maalum kwa huyo node runner kwamba wewe umekidhi vigezo vya 1, 2, 3 tunavyovitaka, and then utapewa mwaliko wa kufanya KYC ya node. Kuna KYC ya kawaida na wale node runners wa supernode watapewa mwaliko wa kufanya KYC ili wawe verified, kisha waweze kuingizwa katika kurun node za real mainnet. Sasa kama hali ilivyo, kurun supernode itakuhitaji wewe pioneer uwe na nguvu kubwa ya kipato kwa ajili ya kurun supernode. Ila Core Team katika maelezo yao yote wamesema nodi hizi ambazo sisi tunaenda kujaribu kuzifanya ni kwa ajili ya testnet na sio nodi za real mainnet, kwa sababu kipindi hiki tulichokuwepo sasa hivi cha mwezi huu wa saba naongea Mzirai tarehe 13 leo hii, tupo katika kipindi cha enclosed network of mainnet. Ile firewall ya mainnet bado haijafunguliwa. Nirudie ili unielewe zaidi. Kipindi cha Februari 20 Core Team walifungua open network, wakafungua firewall. Kumbe ile open network iliyofunguliwa na ile firewall iliyoondolewa ilikuwa ni kwa ajili ya open network. Sasa katika maelezo yao haya, na wewe unaweza ukajisomea. Ukifungua katika dashboard yako, chini kuna sehemu pameandikwa download Pi desktop. Ukifungua pale, maelezo ya kwanza unakutana nayo yameandikwa disclaimer, yani kanusho. Katika ukisoma kile kipengele tu cha disclaimer, wamekielezea, ni kutafsiria kwa ufupi tu kwa Kiswahili, wamesema hati hii inaeleza toleo la kwanza la Pi Node, kwamba hati hii tunayoiandika imeelezea lile toleo la kwanza la Pi Node na mpango wa awali kwa ajili ya testnet. Na huu ni mpango wa awali. Hizi nodi tunazozienda ni mpango wa awali wa testnet, ambao mpango huo ambao huenda haujawekewa taarifa za karibuni. Kwa mpango huu bado haujawekewa taarifa za karibuni, kwa kuwa madhumuni ya kujenga testnet ya awali ya Pi ni kujaribu na kuboresha blockchain ya Pi. Lengo la testnet ya Pi Network ni kujaribu mfumo na kujaribu maboresho ya blockchain ya Pi. Mpango huu unaweza kubadilika zaidi kadri data zaidi inavyopatikana kutoka kwa testnet kuongoza hatua zinazofuata. Maelezo hapa chini, wakasema maelezo hapo chini. Hayo maelezo utakayoendelea kuyasoma hapo chini, wanasema hayahusu Pi mainnet nodes. Kwa hayo maelezo ya nodi utakayosoma yote, yako maelezo mengi sana ambao wale node runners wamepewa nini wafanye. Kuna roadmap ya nodes utaisoma hapo, kuna aina za nodes utazisoma hapo, Malengo yake ya nodes utayasoma hapo, reward je zipo utazisoma hapo. Kwa hiyo tutakayosoma na utapoanza kufungua node, tambua core team wamesema maelezo hayo hayahusiani kabisa na Pi mainnet node, kwamba hautaweza kufanya wewe node ya mainnet, utakuwa unafanya node ya testnet. Kwa sababu gani wanasema? Wamesema kwa sasa ziko chini ya ulinzi wa firewall ya mainnet wakati wa kipindi cha enclosed network ya mainnet, kwamba kwa sababu node zote zile za mainnet ziko chini ya firewall ya mainnet katika kipindi cha enclosed network ya mainnet. Kwa usije ukasoma ukaanza kuelewa tofauti ukasema kumbe mpaka sasa hivi tupo katika kipindi cha enclosed network. Hapana, tupo katika kipindi cha enclosed network ya mainnet, kwamba wametuhakikishia. Kama ulisikia core team wanasemewa kwamba open mainnet bado haijatokea, basi leo hii hautosikia kwa mtu akitafsiri maneno ya core team ya pembeni, wamekuletea katika dashboard yako wakikwambia hivi firewall ya mainnet ya test ya mainnet bado wakati wake, kwa sababu tupo katika kipindi cha enclosed network ya mainnet. Katika kipindi kijacho cha open network, sikiliza, wamesema katika kipindi kijacho cha open network firewall ya mainnet itaondolewa. Umeelewa? Kwa kipindi kijacho cha open network ya mainnet, kwa lengo ni kwenda kusubiria open network ya mainnet. Tumeshaona open network imetokea, lakini open network ya network. Kwa kuna open network, alafu kuna open network ya mainnet. Kuna enclosed network na kuna enclosed network ya mainnet. Kwa kuna firewall ya enclosed network na kuna firewall ya enclosed network ya mainnet. Mpaka hapo Pioneer, kuna kitu umepata eh? Sawa, twende pamoja. Kwa akasema hiyo firewall itakapoondolewa ya open network ya mainnet, basi kutaruhusiwa jamii pana ya Pi kuendesha Pi mainnet nodi zao wenyewe. Kwa hiyo firewall hiyo itakapoondolewa, huo ukuta wa moto wa mainnet utakapoondolewa, sasa Pioneer tutaweza kuziendesha node zetu wenyewe. Kwa sasa hivi node yoyote utakayoiendesha iko under controlled by core team. Sasa ni kwa nini core team wametuletea mfumo ambao uendeaji wake una gharama kubwa sana? Kama nilivyokuelezea, kuirun node inahitaji gharama sana, hususan super node. Hata hii basic node ni lazima uwe na laptop, sawa? Pia ni lazima uwe na bando ili ile node yako iwe on, iwe high, lazima uwe na bando. Then lazima uwe na umeme wa kutosha. Haijalishi utakaa online muda gani, lakini hata ukikaa dakika moja, tambua umetumia gharama ambayo mwingine hana. Alafu haya yote unayofanya unaambiwa unayafanya ndani ya testnet. Na core team wakatoa muktadha wa testnet ni kwamba testnet ni wewe kujaribu mfumo, kwa sababu testnet hautumii coin halisi, hautumii pesa halisi, unatumia kila kitu ni cha mfano, kila kitu ni demo. Na wakasema, wakauliza swali, je, nitaweza kulipwa katika Pi testnet? Wao wenyewe wakatoa majibu kwamba hakuna reward yoyote utakayolipwa katika kurun node ndani ya testnet, ila wanategemea kuja kulipa reward. Kwa wewe Pioneer unatakiwa uyafahamu haya kwamba nitaenda kurun node, Iwe ni basic node, iwe ni super node, iwe ni desktop node, lakini tambua hakuna utakacholipwa. Yaani kulipwa sarafu kama sarafu, hautolipwa Pi kama Pi, isipokuwa unaongeza tu total mining rate. Sasa ili urun node unatakiwa uwe na nini? Kwanza kabisa wenye mamlaka ya kuzarun node ni wale wote ambao wameshafanya kwanza, wana application za Pi Network, wakaanza uchimbaji kwenye Pi Network, kisha mtu huyo akaweza kufanya KYC. Sasa KYC iwe katika hali kuu mbili ndio mtu huyo anaweza kuruhusiwa kurun node. Kwanza awe iko tentative, yani KYC ameshafanya ikapasi, sasa yuko tentative kwa sababu nyingine za mfumo, au amesha pass KYC na akafanyiwa migration. Watu wawili hawa ndio wenye mamlaka na uwezo wa kurun node. Utadownload node katika hiyo kifaa chako, then kuna kodi utapewa kwa ajili ya kuzihusianisha na akaunti yako unaofanyia mining. Vikishaoana ndio unaweza kurun node. Hii maana yake ni kwamba wanataka kila pioneer mmoja aweze kurun node moja, yani kila akaunti moja iwe ina node moja, sio mtu mmoja ana node zaidi ya moja. Hapana, wanataka kila akaunti moja, kila pioneer moja aweze kurun node moja. Sasa ni kwa nini Core Team wameanza na kutuletea node ambazo zipo katika testnet ambazo sisi hatulipwi na tunatumia gharama kubwa? Kwanza wanataka kuangalia, je, ile consensus mechanism, yani ule mfumo wa makubaliano ya hizi node unafanyika kikamilifu? Kwa sababu node ndiyo moyo wa blockchain. Hiyo ni blockchain yoyote, isiwe tu ya Pi, blockchain yoyote, moyo wake mkubwa upo ndani ya node. Bila blockchain, bila node hakuna blockchain. Tunaelewana? Na node ndiyo decentralized yenyewe. Core Team wametuambia mradi wetu huu lengo lao kubwa ni kuwa decentralized kutoka kwenye centralized. Centralized ni mfumo ambao umeshikiliwa na watu au umeshikiliwa na wale waanzilishi, yani upo katika under control ya kitu fulani. Ndio maana ya centralized, kwamba kuna mtu anayeweza akafanya jambo katika huo mradi, kuurekebisha, kuupunguza, ndio maana ya centralized. Anaweza akafikia katika zile seva za mradi. Core Team wanataka mradi unapoingia katika mainnet yake uwe ni decentralized. Sasa hauwezi ukawa ni decentralized kama hakuna node za kutosha, na hichi ni kigezo Core Team walishawahi kukisema kwamba ili mradi uingie katika open mainnet ni lazima kuwepo na node runners wa kutosha waji katika jiografia mbalimbali. Asia kuwe kuna node runners, Marekani, Australia, Afrika, Europe, kote huku kuwe na node runners ambao hawa wote watakuwa wanaunganishwa na mfumo mmoja. Kwa block zao zote, node zao zote zinaingiliana, zinasomana mifumo, wanatatua changamoto za mradi wao kama wao na kuzitolea ufumbuzi wao kama wao na kuvalidate zile transaction, ile miamala yote inayofanyika wanafanya wao kama wao, wanavalidate miamala na kuiruhusu na kuizuia na kuweka rekodi katika public ledger, katika ile rekodi daftari la miamala la inayofanyika katika blockchain hiyo, wao kama wao wanaweza wakavalidate application inayoingia katika ecosystem wao kama wao na kuikubali au kuikataa wao kama wao bila kuwepo core team. Huo mfumo utakuwa umeingia katika decentralized. Mfumo huo core team wakasema utakapokamilika basi open mainnet itatokea. Tafsiri yake bila node hakuna open mainnet, kwa sababu kama itakuwa node ni zile zile za core team, tafsiri yake huu mfumo bado ni centralized, si decentralized. Kwa hiyo ndugu pioneer, mpaka hapa utakuwa umeelewa sasa Utakapoenda kurun node, una run node kwenye mfumo gani? Hau run node katika mainnet, una run node na ile validation yako utakayoifanya, tambua ni validation ya testnet. Hautapewa Pi za ukweli kuvalidate miamala, hautapewa block za ukweli, utapewa block za uongo za testnet uangaliwe. Na wakasema ndani ya miezi 3 hii watafanya utafiti na uchunguzi kuona nani atakuwa na kigezo cha kuingia huko, ili pia kuepusha wale ambao ni scam, kwa sababu usipofanya hivi ukaufungua mradi ukaruhusu kila mtu tu aingize nodi yake, kila mtu tu arun nodi bila kupitia katika mchakato maalum, tafsiri yake unao uwezo ukauua mradi moja kwa moja. Unauaje mradi? Ukaweza kupata watu ambao sio trusted, watu sio waaminifu. Watu sio waaminifu kivipi? Wakaingia kurun nodi ambazo lengo lao kuu ni kuharibu mradi. Kama lengo ni kuvalidate ile transaction miamala, wao wakaweza kufanya kinyume chake. Kama lengo lao ni kukuza mradi na kuweza kuvalidate vitu mbalimbali, yani kuhalalisha vitu mbalimbali, basi wao wanaweza wakafanya kinyume chake. Sasa mtu hawezi kuingia katika testnet. Kwa hiyo ili uingie katika mainnet node halisi, yani uanze kurun node halisi, kwanza upitie katika mchujo wa testnet, na huu mchujo wa testnet ni ndani ya miezi 3. Kwa timu amesema ni hii ni ndani ya miezi 3. Kwa hakuna mtu atakayeweza kuwa na lengo la kuharibu mradi akatumia gharama zake kwa muda wa miezi 3 akapitishwa katika mifumo yote ya michujo KYC na gharama hizo kwa ajili ya kutaka kuharibu mradi. Yaani watu wanaopenda kuharibu vitu vya watu huwa hawapendi kutumia gharama kubwa, huwa wanataka waingie na kuharibu hapo hapo. Kwa hiyo watakaojitolea ndani ya testnet watahesabika ni watu ambao wameuamini mradi, wametaka kuhudumia mradi, kuutunza mradi na watachukuliwa ni watu wenye thamani kubwa sana. Sasa tunaweza tukajiuliza, mimi ni faida gani nitaipata kurun node ambayo mimi sina faida nayo ya kunipatia hizi sarafu? Kumbe mimi nilijua lengo la Pi ni ili niweze, lengo la Pi kuniletea nodi ni ili niweze kuchimba madini ya Pi kwa kutumia nodi. Faida ni hii, unaweza ukaipata hapo baadaye. Kama wao walivyosema, wamesema hivi, wamesema katika maelezo yao kwamba one of the goals of testnet, moja ya malengo ya testnet is to determine what if any rewards there should be for running a node. Kama mainnet itaweka mfumo wa motisha, lengo la testnet, watu kurun node katika testnet ni ili kuona kama mfumo unaweza ukaweka motisha rasmi. Wakasema hiyo ni ahadi ya wazi za zawadi kwa node runners. Rewards there should be for running a node runners, kwamba reward zitawekwa, zinaweza zikawepo kama sehemu ya motisha kwa hawa node runners. Sasa zawadi hizo ni zipi? Miongoni mwa zawadi kuu ni wewe kulipwa Pi coin. Unalipwaje? Ile miamala wewe unaoivalidate. Mfano mimi natoa sarafu yangu namtumia fulani Pi 10 au Pi 1. Kuna ile inaitwa transaction fee au gas fee. Ile gas fee ni 0.1. Ile 0.1 anaenda kulipwa yule validator. Sasa tujalie baada ya open mainnet wakaweka kiwango hiko hiko cha 0.1 kwa kila block ambaye imefanyiwa na yule validator na yule node runner, nikalipwa 0.1. Inamaanisha kwamba Nitaangaliwa mimi kwa mwezi, malipo haya yatakuwa ni kwa mwezi. Nitaangaliwa kwa mwezi nimetumia muda wa asilimia ngapi. Itambulike kwamba node runner, kurun node ya Supernode unahitajika 24/7 uwe online. Kwa hiyo mathalan nimetumia asilimia 90 kwa mwezi. Kwa kama ni 0.1 kwa mwezi, ninaweza nikalipwa labda Pi 10. Tujalie nimelipwa Pi 10 kwa mwezi. Alafu Pi 10 hizo kwa mwezi mmoja ikawa thamani ya Pi moja, tuweke maximum ya chini imezinduliwa katika open mainnet kwa dola 100. Pi moja ina thamani ya dola 100. Inamaanisha kwamba kwa zile Pi zangu 10 kwa mwezi nina dola 1,000. Hiyo ndio reward ambayo mimi nitapewa. Sasa wewe unaweza ukaona mbona Pi 10 ni ndogo, kama natumia gharama kubwa sana, natumia mamilioni ya pesa kuirun Supernode, mbona Pi 10 ni ndogo? Ifahamike hivi sasa, baada ya open mainnet, ndugu yangu, na kuhakikishia uchimbaji wa upatikanaji wa sarafu ya Pi hautokuwa hivi ambavyo sasa hivi unapatikana. Inaweza ikatokea kwa mwezi au kwa mwaka mzima ukawa unaihangaikia kuitafuta Pi moja kwa mwaka mzima. Na maanisha hili ni la ukweli kabisa. Mfumo utakapoenda katika open mainnet, Pi moja wewe unaweza ukaihangaikia ndani ya mwaka mzima, siku 365. Sasa angalia huyu anaye run node leo hii akapata uaminifu na core team, akaingia katika mainnet, node yake ikaingia katika mainnet. Angalia faida mwenzako atakayoenda kuipata ndani ya mwezi mmoja, ana uwezo wa kupata Pi 10. Wewe Pi moja unaipata kwa mwaka mzima. Inamaanisha kwamba ili upate Pi 10 kama yeye aliyezipata kwa mwezi mmoja, itakulazimu uchimbe Pi miaka 10. Sasa miaka 10 mwenzako anapata ndani ya siku 30. Je, hauoni huyu ametumia gharama kubwa lakini anapata kitu chenye thamani sana ambacho wewe kitakulazimu utumie miaka 10, yeye anapata ndani ya mwezi mmoja. Nimetoa mfano wa price ndogo ambayo itazinduliwa open mainnet ya dola 100. Je, ikizinduliwa kwa thamani ya GCV, ana Pi zake 10, ana dola ngapi? Ana dola milioni 3 na laki 1 na arobaini na kadhaa elfu huko na mia kadhaa. Ana kwa mwezi mmoja anaingiza dola milioni 3. Inamaanisha kwamba ni bilioni za pesa anaingiza kwa mwezi kwa sababu ya kuweza kuanza kurun node na kuvumilia kipindi hiki ambacho halipwi. Pia faida nyingine atakayoipata ni yeye kuwa na badge maalum kwamba huyu ni node runner, ameuhudumia mfumo. Kutakuwa kuna reward anazipata. Reward zipi anazipata? Sisi ambao tumelock Pi zetu, wale ambao watakao stake Pi zao, kuna watu ambao wataingia katika staking ya Pi ambayo imewekwa katika kipengele cha wallet. Ile wallet ni sehemu ya blockchain. Kwa hiyo mimi nitakapo stake Pi zangu mathalani kwa mwezi, nika stake Pi zangu kwa mwaka, kwa hiyo faida zitagawanywa sehemu kuu mbili. Faida ya kwanza utapewa wewe hapo Pioneer. Faida ya pili ya Pi zako ulizozistake watapewa wale node runner. Kwa wewe utakuwa node runner, faida yao kubwa nyingine ni kuchangiwa Pi na Pioneer kwa zile ambazo watakaoweza kuzistake. Umeona faida utakayoipata node runners. Yaani wewe utastake Pi zako, faida utagawana na node runners. Faida ambayo kwa hiyo wewe unaweza ukapata faida ndogo kuliko faida atakayoipata node runners. Hiyo ni faida nyingine ambayo wataipata hawa hapo baadaye. Faida nyingine ni sisi tunavyozidi kutumia hii ecosystem ya Pi, tunavyoingia katika application ya SIB, tunavyoingia katika application ya Twiga, sisi tumeingia katika application ya Pi2Go, tumeingia katika application ya katika games za Fruits, tunavyo stake zile Pi, Baada ya open mainnet itakafunguliwa, kunaweza kukafanyika real staking katika zile decentralized application. Tujalie hayakutakuwepo na stake, lakini tunaweza, lengo ni kufanya utilities, mahitaji mbalimbali. Nikaingia katika application ya top up, nikanunua salio mimi msafiri, nikanunua salio la Tigo, airtime ya Tigo kwa kutumia Pi. Kama ilivyo sasa hivi na uwezo nikanunua airtime kwenye laini zangu za simu. Kuna transaction fee pale inahitajika. Ile transaction fee inaenda kwa validator. Kwa mimi nitakavyoendelea kila siku kuitumia ile application, kuna pesa inaingia kwa validator, kuna sarafu inaingia kwa validator. Nitakapokuwa nasafiri kama hivyo, tumeona Fly Emirates wameweza kukubali malipo ya kukata tiketi ya safari kwa kutumia crypto. Open mainnet itakapotokea, Crypto Pi Network nayo lazima itakuwa ni miongoni mwao kwa sababu ni utility token. Kwa nitakapokuwa natumia malipo ya flight, validator wanalipwa. Hii ni miongoni mwa sababu ambazo zitaweza kukufanya leo hii wewe uanze kuona umuhimu wa kuingia gharama leo hii kwa ajili ya kurun node. Kwa sasa unaweza ukajiuliza maswali kama sasa node hii ni kwa ajili ya testnet, sina malipo. Sasa mimi naingia napoteza gharama zangu kwa ajili ya nini? Kumbe unaweza ukajikuta ndio sasa hivi unaanza kujipotezea gharama wewe mwenyewe. Kama una uwezo na kushauri, kama una uwezo kweli, una uwezo kweli, ingia katika kurun node leo hii, ujitengenezee nafasi ya baadaye kuingia katika kurun node ya blockchain. Kuna uwezekano na kuahidi baada ya open mainnet kutokea, firewall ikaondolewa, kusiwe na uwezo tena wa mtu mpya kuingia kurun node, kwa sababu nani atakaye kuvalidate? Nani atakaye kufanyia verified ili uwe verified? Kwa sababu mtandao wetu utakuwa umeshahama phase kutoka katika centralized umeingia katika decentralized. Kwa hiyo pia inawezekana gharama ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu watakao kuvalidate wewe ili uwe ni node runner ni hao runners wa sasa hivi, ni node runner wa sasa hivi na sio core team. Wanaweza kuwa wamewekewa sheria ngumu kwa ajili ya kukuweza wewe ukawa, kunawezekana pia kukawa kuna fee, ada ya kuingilia kuweza kurun node. Kwa leo hii umewekewa free kwa sababu mtandao upo katika testnet ambao ni free. Ingia leo hii kama una uwezo, ujitengenezee hiyo nafasi. Swali lingine tunaweza tukajiuliza, sasa tukiingia katika node runners, mfumo ukaelekea huko, je, hatutaweza tena kuchimba madini yetu kwa kutumia simu zetu za mkononi? Hapana, hapana, hapana. Usije ukashtushwa na mtu anayesema tutahama katika matumizi ya kuchimba naniliu sarafu kwa kutumia simu zetu. Hapana. Mfumo huu wa kuchimba madini kwa kutumia simu utaendelea siku kila siku kila siku mpaka mwisho wa mradi, kwa sababu ndio msingi wa social trust graph ya Pi Network, ndio msingi wake mkuu wa social graph. Ili mradi huu uwe hai, hawa node runners wawe hai, ni lazima kuwe na mining ya simu. Hawalipwi kule kwenye node. Kule kwenye node hakuna sehemu ya mtu kulipwa. Kule ni dashboard tu inasoma. Kule zile node ni kama dashboard. Unalipwa. Mfumo huu wameelezea, ukisoma maelezo haya na kusomea mimi vizuri, kuna sehemu amesema kwamba mfumo huu wa node ya Pi Network utatumia unaenda kwenye proof of work kama vile ilivyokuwa Ethereum ilivyokuwa inatumia proof of work, kama ilivyo Bitcoin ilivyokuwa inatumia proof of work, lakini wamesema ni tofauti na hao. Utofauti wake ni upi? Hii inatumia Stellar Consensus Protocol. Hao mifumo iliyopita walikuwa wanatumia proof of work, lakini hawakuwa wakitumia Stellar Consensus Protocol. Kwa sababu gani?
Ilikuwa nodi yako ndio ina kila kitu, wallet yako ipo kwenye nodi, dashboard yako, yani kila kitu kinasoma hapo, malipo yako unafanyiwa kwenye nodi. Unakuwa una wallet tu ya nje, lakini wallet iko imeconnectiwa na nodi yako. Lakini Core Team amesema sisi njia yetu sio hiyo. Kwa sababu gani? Lengo letu sisi ni kufanya huu mradi inahakikisha usambazaji wa Pi, ni kuhakikisha kwamba usambazaji wa Pi unaegemea kwa watu, si kwa mitaji mikubwa. Kwamba lengo la kuanzishwa hii sarafu, lengo lao kuu kuanzisha hii sarafu ni ili Pi ipatikane kwa watu wenye hali ya chini na si kwa watu wenye mitaji mikubwa, wenye uwezo mkubwa wa vifaa kama hivyo vifaa nilivyokutajia vya Quran Supernode. Kwa kama Core Team watasema wahamishe mining iwe imebase sehemu moja ya node, itakuwa lengo lao sasa limetoka nje, kwamba lengo lao lilikuwa ni ili kuifanya dunia iweze kuingiliana mifumo, kila mtu aweze kupata madini haya kwa kutumia simu yake, na ndio lengo kuu la huu mradi. Sasa endapo watasema wanahamia huko, watakuwa wamevunja yale malengo yao. Kwa hiyo mradi huo utabakia kwenye simu miaka yake yote, ila upatikanaji wa madini utaenda kupungua siku hadi siku, siku hadi siku. Leo hii total base, ile base rate ni 0.003, itakavyoenda itafika 0.00001, mwisho itakuwa 0.000000001. Ndo hapo sasa unajikuta kwa mwaka unapata Pi moja. Lakini hawa node runners kwa mwezi anapata Pi zake tatu au mbili kwa mwezi mzima, ambao wewe Pi hiyo moja unaipata kwa mwaka mzima au mwaka na zaidi. Alafu unatakiwa kila siku uwe unafanya mining, alafu kila siku unafanya other activities ambazo zitaongeza ile boost ya total base mining rate yako. Sasa hivi kuna boost ya total base mining rate kwa kuweka security cycle, kwa kufanya lockup na kwa kufanya utilities mbalimbali kama kuingia katika Pi browser. Sasa baadaye kutawekwa zaidi more kwamba ili total base mining rate iwe kubwa ni lazima ufanye kadha kadha kadha. Kwa hiyo itakulazimu kila siku wewe unaingia, kwa sababu umeshaona Pi na thamani, itakutumia nguvu kubwa, alafu unachokipata ni kidogo. Lakini sasa hivi umewekewa mfumo wa baadaye kuja kupata Pi nyingi kwa muda mfupi, lakini umetumia nguvu kubwa. Kwa tafsiri hii kwamba Pi inaweza kuingia katika thamani sasa halisi, kwamba mimi siwezi kurun node ya supernode yenye uwezo mkubwa kama hivyo, alafu thamani yake ikawa ni ya kisoda, kwamba thamani ya Pi ikawa ni 0.4, 0.5 au thamani ya Pi sawa na $1, alafu nimetumia milioni za pesa kurun node, alafu node ninayo run Pi inapata labda Pi 10 kwa mwezi, alafu Pi 10 kwa mwezi nikienda kuzi exchange, kuzibadilisha kuwa pesa ili nirudisha gharama zangu niendelee kuendesha mradi wangu wa node, naenda napata dola 10, ambao dola 10 ni kama 26,000. Kweli kwa mwezi nimepata 26,000 wakati nimetumia zaidi ya milioni kwa mwezi mmoja, au nimetumia zaidi ya laki za hela kwa mwezi mmoja kwa ajili ya kuoperate intaneti ya masaa 24 kwa mwezi mzima, kwa ajili ya kudhibiti umeme kwa mwezi mzima. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nimetumia umeme mwezi mzima, nimetumia bando mwezi mzima, alafu nalipwa Pi 10, ambapo Pi 10 nizikipeleka kwenye masoko ya exchange, Pi moja na thamani ya $1 ambao ni dola 10. Dola 1 ni sawa na 2,600. Inaonyesha kwamba nimepata 26,000 kwa mwezi. Je, hii ni akili? Hapana. Kwa tafsiri hii maana yake Pi ni kitu ambacho kinaenda kuwa na thamani kubwa sana, kubwa ambayo itaenda kurudisha gharama za wale ambao wataamua kuingia katika kuzirun node zao. Kwa hiyo nimalizie kusema simu yako, application yako bado itaendelea kuwepo hai. Kama hauwezi kurun supernode ambayo itahitajika masaa 24 uwe on kwenye data na umeme, basi unaweza ukarun basic node, ambapo basic node hakuhitaji uwe online masaa yote, uwe on masaa yote. Unaweza ukazima kifaa chako, laptop yako, ukaendelea na shughuli zako. Umepata nafasi, unawasha node yako ya basic, maisha yanaendelea. Kikubwa ambacho core team wamenifurahisha na mimi nataka nikufurahishe, kinaweza kikakufurahisha au kikakuchukiza. Ukifungua katika dashboard yako, katika kipengele cha download Pi desktop, ukishuka maelezo ya chini kabisa pameandikwa hivi: is Pi Node software open source? Wameuliza swali. Core team wameuliza swali hivi, is Pi Node software open source? Je, programu ya Pi Node ina chanzo cha huria, chanzo cha wazi ambao ni open source? Hilo swali limeulizwa na core team na wamejibu. Sasa jiulize, kwa nini core team wameweka hili swali mwisho kabisa na maelezo yake wameweka mwisho kabisa? Walichonifurahisha ni hiki. Kuna mtu kule GitHub anajulikana kwa jina, mimi simtaji. Mtu huyo anatengeneza kodi, alafu kodi hizo watu wanazitafsiri ni kodi kutoka core team, kwamba ni kodi zimetokana na core team kule GitHub, kwamba mtu huyo amepewa mamlaka ya kutengeneza kodi za core team, ziwe ni kodi ambazo zinahusiana na thamani ya Pi, ziwe ni kodi zinahusiana na nodi, ziwe ni kodi zinahusiana na blockchain, ziwe ni kodi zinahusiana na wallet, ziwe ni kodi zinahusiana na applications. Basi kodi hizo huyo mtu akizidevelop, watu wanaamini na kusema hizi ni kodi za core team. Sasa core team kwa akili yao ilivyokuwa kubwa, wameamua wajibu kwa kodi. Wametujibu sisi, wametuelekeza sisi kwa kodi. Sasa kama hauelewi kodi, Mzirai na kufungulia kodi ili uelewe kodi. Kama usipoelewa kodi, utaishi kwa hatari kubwa sana. Core team wameuliza swali, is Pi Node software open source? Je, core team, mradi wa Pi Network umefungua software ya open source? Wakajibu hivi, the blockchain component of the node will be open sourced. We are in the process, wanasema we are in the process of tidying up the GitHub repository so that we can proceed with the open sourcing. We aim to maintain a list of open issues directly on the GitHub repository, which community members will be able to contribute to if they like. Stay tuned. If they like, stay tuned. Nikutafsirie kwa lugha nyepesi. Core team wamejibu kwa kodi hivi kuhusiana na huko GitHub. Ili uelewe unapoenda GitHub. Core team wana akili sana, alafu wananifurahishaga sana sana kwa sababu wanasikiliza kelele za nje alafu wanaleta majibu yao kwa kodi. Sasa wamekuletea majibu ambayo wewe si unasema kodi zile za GitHub ni za core team, zinaendana na core team. Sasa na wao wamekujibu kwa kodi, hawajakujibu direct ili kumpa mtu kichwa, kumpa mtu credit. Hawakutaka kumtaja mtu jina, ila wametaja kodi. Wamesema hivi, sehemu ya blockchain ya nodi, sehemu ya blockchain ya nodi itafunguliwa kwa umma, itafunguliwa kwa umma, yani open source.
Tupo kwenye mchakato wa kuandaa, wamesema tupo, sio nipo. Wakisema tupo ina maana ni wengi, sawa. Tupo kwenye mchakato wa kuandaa kufanya usafi, yani kuandaa kufanya usafi kwanza. Wanataka kwanza wafanye usafi kwa sababu GitHub imeshachafuka. GitHub imechafuliwa na makanjanja wanaojifanya wao ni sehemu ya core team. Core team wameweka haya maneno, mimi ninayosoma siyatoi kichwani, nayatoa katika dashboard yako ya Pi Network. Ingia kwenye dashboard yako utaona wanasema kufanya usafi jalada la GitHub, kufanya usafi kwenye jalada la GitHub, yani ile repository, kwa sababu chochote kinachopostiwa GitHub kinakaa kwenye repository. Repository ni kama status, lakini inakaa milele na milele. Sawa, kwenye jalada la repository la GitHub ili tuweze kuendelea na hatua ya kuifanya iwe ya chanzo huria, ili tuweze kuendelea kuifanya iwe ni sehemu ya chanzo huria, ikiwa namaanisha kwa sasa hivi Core team hawana open source ya GitHub. Tunapozungumza open source maana yake ni nini? Labda wewe huelewi mifumo ya GitHub, hauelewi masuala ya HTML, hauelewi masuala ya JavaScript. Unasikia tu unamuona huyo fulani anavyoposti vitu vyake, unaona tu, hauelewi nini maana ya MIT, huelewi nini hii ikiwa imeandikwa open source, kwa nini imeandikwa open source? Hauelewi maana yake nini. Repository labda huelewi maana yake nini. Mimi nikufafanulia kwa lugha rahisi. Ukiona kitu kimeandikwa open source, tafsiri yake hicho kitu kinaweza kuingiliwa na mtu wa aina yoyote na kukomenti, kutoa maoni au kuhariri, akaweza kuedit. Mimi nina uwezo nikaedit kitu ambacho kimepostiwa na core team. Mathalan, core team wameposti masuala ya Node, wakaweka kodi zao pale. Mimi kama mtaalam wamesema nitaweza kuingia kwa ajili ya kucontribute. Sawa. Community wamesema community members will be able to contribute. Kwa ninaweza na mimi nikaenda pale nikawa ni contributor. Tena contributor ambaye sijapitiwa na core team, nikawa ni verified contributor endapo nitaweza kuingia na kuihariri ile kodi nikaicontribute na ikawa katika repository yangu mimi, yaani ile kodi ya Node, ile kodi ya core team walioiweka, ule msimbo waliouweka, nitakapouhariri na nikausubmit, unaingia katika repository yangu kwa sababu imekuwa ni open source, ni public open source. Sawa. Kwa sasa hivi wanasema hiyo mambo hawana, hizo mbanga za open source core team wamekataa, hawana. Wakasema hivi kwamba wakasema kufanya iwe chanzo cha huria, tunakusudia, wamesema tunakusudia kuweka orodha ya matatizo au masuala ya wazi, open issues, moja kwa moja kwenye jalada la GitHub. Ndio makusudi yao, ambayo wanajamii wataweza kuchangia ikiwa watapenda, ikiwa watapenda. Endelea kufuatilia, stay tuned. Umeelewa mpaka hapo? Sasa core team wamesema, core team kama core team hawana open source kule GitHub, wanayo official website kule GitHub, lakini kwanza hawajaipublish. Ukisoma vyanzo vyao vya habari vya kuipata habari pale kwenye dashboard yetu, kuna sehemu ambayo ukiingia unapata zile website za core team. Hawajaiweka kwanza website ya GitHub. Kwa sababu gani? Hawajaiweka kwa sababu bado haijawa ni open source. Sasa tafsiri yake ni kwamba kama haijawa open source, hawataki kuwa na contributor mwingine isipokuwa ni wao. Kwa ukiona mtu ameandika GitHub alafu ikatafsirika hiyo kodi ni kutoka kwa core team, core team wameshakanusha kwamba huyo mtu sie, wana mpango kwanza wa kufanya usafi kwanza. Wamesema wana mpango wa kufanya usafi kwa ajili kwenye jalada la GitHub, kwenye ile repository wanataka wafanye usafi. Usafi gani? Ni kuondoa wale makanjanja.
ni kuweka hali sawa, ili ukiingia wewe unajua hapa naenda kufanya nini, naenda kufanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi niwafunulie kodi sasa. Huko GitHub kuna watu au kuna mtu anajiita fulani, kwamba huyo fulani anatengeneza kodi za Core Team, na kama ni huyo fulani basi Core Team amesema mpaka sasa hivi hawana open source. Kama hawana open source, inamaanisha kwamba hakuna fulani anayeweza kuingia kwenye misimbo ya Core Team na kuweza kuihariri. Hakuna mpaka sasa hivi anaweza kuingia kwenye misimbo ya Core Team na kuweza kuihariri. Ukiona mtu amehariri, basi amehariri kwenye official account ya binafsi, labda kule GitHub kuna official account ya Nicholas. Nicholas anaposti, mfano ukiingia katika account, ukiingia GitHub ukiandika github/Kokkalis, atatokea, utaweza kuingia katika GitHub ya Kokkalis. Utaona siku tatu au siku nne zilizopita, siku tatu zilizopita ameposti update ya Pi Node ambao ni 0.5.3. Ukiingia pale unao uwezo ukaifanyaje wewe ukawa contributor, ukaweza kuihariri unavyotaka, ukaweza ukaingiza katika akaunti yako ikakaa sehemu ya repository, lakini lazima itakuwa ina ile forked channel. Forked channel ni ile kwamba wewe repository hii umeitoa kwenye channel fulani. Kwa hiyo mimi nikwambie, unapoingia kwa huyo bwana fulani, ukigusa mada fulani, labda mada inayohusiana labda Pi Nexus, mada fulani labda inahusiana na dual exchange, mada inahusika katika repository pale, ndio unaona mada zote zipo katika repository. Ukiingia pale tafuta ile iliyoandikwa Pi Dual Exchange, gusa pale, angalia imetoka hiyo dual exchange, mada hiyo iko forked na website gani? Je, rejea yake ni website gani? Ukiona website hiyo haijatoka kwa Core Team, website hiyo haijatoka kwa Dr. Nicholas, fahamu hayo ni mawazo yake, ni uelewa wake, ni fikra zake huyo bwana. Core Team wamekana. Sasa usije ukasema sijakwambia kuhusiana na huyo bwana kwamba Core Team wamesema wana mpango kwanza wa kufanya usafi katika GitHub yao, kusafisha GitHub alafu kuweka mambo yawe sawa, kila pioneer akapewa uhuru wa kuingia na kuweza kuchangia kwa sababu ni open source. Kwa machache haya nadhani utakuwa umeelewa ni nini maana ya node, unaenda kufanya nini kwenye node. Kazi ya node ni kuvalidate miamala, kazi ya node ni kutunza mfumo, kuudhibiti mfumo uwe hai, usiweze kuingiliwa na scam, usiweze kuingiliwa na makanjanja na kuharibika. Na ili open network itokee, ni lazima mradi wetu uwe katika mikono ya decentralized, mikono ya node runners. Ili iwe katika mikono ya node runners, hawa node lazima wapitie katika hatua maalum, waweze kuchujwa na waweze kuangaliwa, je, wamekidhi vigezo vya kuulea na kuutunza mradi wetu. Hilo ni jambo ambalo Core Team wanataka walifanyia. Kwa kubwa lingine ni kwamba hii kipindi cha testnet ya node kitakuwa ni ndani, wamesema, ya hii miezi mitatu. Kwa hiyo maoni yangu mimi Msafiri, haya ni mawazo yangu, ni maoni yangu kwa nilivyopitia hii makala ya Core Team, wanasema hii testnet itafanyika ndani ya miezi mitatu na watapewa majibu. Kwa hiyo Open Mainnet inaweza ikatokea baada ya miezi mitatu. Haya ni mawazo yangu. Open Mainnet inaweza ikatokea baada ya miezi mitatu. Kwa sababu gani? Ndiyo miezi ambayo wanatafuta hawa node runners. Wakipatikana, ndiyo hawa node runners ndio watakaoweza kuushikilia mradi wetu, kufanya mradi wetu uwe ni decentralized na kuingia katika open mainnet. Kwa open mainnet inaweza ikaanza kupatikana hapo. Kwa hiyo chukua hatua, changamkia fursa, jifunze mapema jinsi ya kurani mifumo ya node ili baadaye uweze kuwa sehemu salama Baadaye ukishakuwa na pesa zako umezipata kwa Pi, uweze kuwa una uelewa sahihi wa kurun node, kwa sababu baada ya open mainnet ukasema unamtafuta Mzirai akuelekeze jinsi ya kurun node, usishangae kwambia Pi 10, kwa sababu Pi haipatikani kirahisi rahisi, na wewe hutaki kujifunza. Nitaweza kukwambia nilipe Pi 10 nikuelekeze, nikufanyie installation za kuweza kuzirun node. Sijafungua milango pia ya kuambiwa Mzirai sasa nielekeze jinsi ya kurun node, hapana. Pia milango sijafungua. Na pia baada ya open mainnet nitakutoza Pi. Na pia kipindi hiki cha enclosed network ya mainnet sijafungua milango ya kumwelekeza mtu jinsi ya kurun node. Siwezi pia kukuelekeza kurun node kwenye simu hivi kwamba umenifuata inbox na kuelekeza mifanya hivi, nenda hivi. Ni mambo mengi mengi mengi. Utakuwa uinstall hiyo application ya node, utakuwa uinstall Docker, uangalie kompyuta yako ina huo uwezo. Ukidownload node, ile application ya node, unavyofanya installation inakuuliza unataka uinstall kama basic node au kama super node. Kwa hiyo ukisema super node au basic node, kompyuta yako itaangaliwa ina huo uwezo. Kama huo uwezo hauna, utaletewa ujumbe pale kwamba mashine yako haina huo uwezo, au inaweza ikaweza kuingia katika mifumo mingine ikaharibu pia PC yako au ikasababisha PC yako ikawa na changamoto fulani endapo utaendelea kuifanya hii installation. Kwa ni mambo ya uchunguzi, uchunguzi, uchunguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, shika hilo, elewa hilo. Core team amekanusha kodi za GitHub mpaka sasa hivi wamesema hizi za node si open sourced.